Wakristo wengi huamini kama mambo yasipokwenda vizuri, hasa tunapokuwa na mipango yetu, halafu ile mipango isipokwenda vizuri, ndani yetu tunahisi kwamba hatukumsikia Mungu vizuri ama kwa usahihi. Ila tukiamua jambo na kulipanga na tukaanza kulifanya, halafu likafanikiwa mara moja, likafanikiwa kwa haraka, basi tunasema hili kwa kweli Mungu aliniambia, alinielekeza vizuri, hili ndilo lenyewe. Lakini mambo yakichelewa tunaona kama hii Mungu ni kama hakwenda na mimi. Kwani nikuulize, Mungu alikuwa hawajui wana wa Israeli? Lakini kwa nini walipigwa mara ya kwanza? Kwa nini walipigwa mara ya pili? Mpaka mara ya tatu ndipo wanapata ushindi. Petro alianza kuzama alipojaribu kutembea juu ya maji, na Yesu mwenyewe alikuwepo wakati Petro anatembea juu ya maji, na Yesu ndiye aliyemruhusu Petro afanye hivyo. Je, nikuulize, inamaanisha kwamba Petro hakuwa kwenye mapenzi ya Mungu? Na Yesu alikuwa pale. Lakini kwa nini the moment amestep, baada ya muda mchache akaanza kuzama? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hatima yako ni ipi? Na umeanzaje? Na umefika wapi? Utasoma Mathayo 14, 28 na 29. Petro katika hiko nilichosema kisa cha Petro. Lakini seme kwamba, na nikuulize swali, je, umewahi kukata tamaa kwa sababu ya ugumu wa kufanikisha ndoto yako? Kamwe usikate tamaa. Lakini sababu ya pili kwa nini usikate tamaa na jambo ambalo unafikiri au ulifikiri na sasa limenyamaza ndani yako, kwa sababu kuna mambo umeshayazika, kuna mambo umeacha, umeachana nayo, unaona tena hayafai. Sababu ya pili, naomba ufahamu ya kwamba ushindi wa kudumu mara nyingi huja baada ya kushindwa kwa kitambo kidogo. Ushindi wa kudumu mara nyingi unatokea baada ya kushindwa mara kadhaa. Tunamtumikia Mungu ambaye huleta mema kutoka kwenye mabaya. Kisoma Warumi 8 na 28, mtu wa Mungu kama unaweza ukasoma hiyo. Warumi 8:28.